Nachukua nafasi hii kuwakaribisha sana wazazi na wanafunzi kwa ajili ya kushiriki maonyesho ya vyuo vikuu yatakayofanyika tarehe 25 mwezi wa pili pale Serena Hotel kwa ajili ya kuweza kukutana na vyuo vikuu mbalimbali vya nje ya nchi ili tuweze kuona jinsi gani unapata hizo nafasi, kwa sababu watakuwepo wataalamu wahusika wa hivyo vyuo vikuu, ushirikiano na pia mashirika yanayosaidia watu kujiunga na hivyo vyuo vikuu kama Global Education Link watakuwepo hapo kutoa maelezo zaidi kuhusiana na hivyo vyuo vikuu. Sekta nyingi za afya, uhandisi zote zina nafasi chache kwa vyuo vyetu vya Tanzania kutokana na wingi wa wanafunzi wanaomaliza. Kwa hiyo ingefaa sana tufike pale tuweze kuona hivyo vyuo vikuu ili tuweze kuanza walau kufanya huo udahili ili kila mmoja wetu aweze kupata nafasi. Kwa sababu kwa sasa Tanzania inazalisha sana wanafunzi katika level ya kidato cha 4 na kidato cha 6, lakini sasa wigo kwa upande wa vyuo vikuu hauwezi kuaccommodate wanafunzi wote, hasa wa haya masomo ya sayansi na sekta za afya na uhandisi. Kwa hiyo tufike pale tuone nini ambacho tunaweza tukafanikiwa kujiunga na hivyo vyuo vikuu na kupata ufafanuzi zaidi wa jinsi gani ya kwenda kusoma nje. Kwa lengo halisi la maonyesho haya ni kuwezesha kujua nafasi kadhaa zilizopo na nini njia za kuweza kuzifuata ili kuweza kujiunga na hivyo vyuo. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wote, wanafunzi waliomaliza na wanafunzi walio kidato cha sita waende pale wakaangalia ili kuweza kupata nafasi za kujiunga na hivyo vyuo vikuu. Lakini pia hata wanafunzi wa kidato cha 4 waliomaliza waende pia na wazazi wao wakaangalie ni jinsi gani anaweza wakasaidiwa kupata nafasi katika vyuo vikuu kwa sababu ya kulingana na elimu yao walionayo. Kwa hiyo wito wangu mkubwa, sote tufike pale ili tuweze kupata hizi opportunity ambazo zimeletwa na wenzetu. Inawezekana mtu unakwama, umekosa nafasi hapa, lakini ungekuwa na hivi vyuo vikuu viko mikononi mwako, ungeweza kufanya taratibu za kujiunga mara moja. Naamini kabisa maonyesho haya kwanza yanatupa faida kubwa kwa Tanzania, kwa sababu wao wanakuja kwetu, wanaleta utaalamu, na tumekuwa tukitumia wahandisi wa kutoka nje, tunatumia madaktari kutoka nje, lakini tutakapokuwa wanafunzi hao wanakwenda nje, maana yake wanaenda kujifunza teknolojia mpya na teknolojia zote zilizopo duniani. Wao wakishajifunza wanakuja nyumbani, wanawekeza hiyo teknolojia waliyopata nje. Kwa maana badala ya kutegemea wataalamu kutoka nje, sasa tunategemea wataalamu wetu. Kwa hivyo vikuu vinasaidia kuwachukua Tanzania waende kule wakajifunze teknolojia kule na waje waitumie hapa nyumbani. Kwa hiyo faida moja kubwa sana. Kwa hiyo niwakaribishe sana watu wote waweze kufika kuona maonyesho haya ambayo ni bure kabisa. Ni kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 11 watakuwepo wataalamu hao. Kwa hiyo ni fursa ya pekee wote tufike kuanza kupata hizo faida za kupanua wigo wa elimu yetu hapa Tanzania.